إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك يا رب ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا ند له ولا وزير له، الأحد الصمد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، ثم جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islam, tuliona namna gani Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa tufan qaumi Nuh. Na Nuh ni mmoja katika mitume wanaoitwa ulul azm. Wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amewakusanya mitume wote watano wanaoitwa ulul azm, ala ra'sihim Nuh. Wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka, tumechukua heavy contract kutoka kwa mitume na kutoka kwako. Kwako maana yake nani? Muhammad. Wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Hawa ndio mitume katika mitume 25 waliotajwa ulul azm. Kama kuna heavyweight basi ni hawa ambao kazi yao ni jabbara na subra yao ilikuwa haina mfano. Tumeona namna Nuhu alivyokuwa mwepesi, alikuwa mwenye huruma na alikuwa mpole, alikuwa na subra kwa kaumi zake. Na tulifikia mahali wakamfanyia istihzai, wakamwambia ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana, ewe Nuh, ushatuambia mengi, ushatujadili muda mrefu, ushasema kila aina ya mambo. Faatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, sisi tunakuambia kama kuna adhabu ilete, kama kweli wewe ni mkweli, sisi tuko tayari tunaisubiri. Tizama, kauli hii ilikuwa ni kauli nzito. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona hawa hawastahiki kuishi katika hii dunia, fa amara bitufan. Lakini haukuwa mwisho wa wanadamu waliokoka, waliokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale walokuwemo katika safina alfulk. Historia inasema wote walokuwemo ndani ya jahazi Mwenyezi Mungu aliwafanya ni tasa, hawazai, hawakuzaa isipokuwa Nuh na wale watoto wake, lakini wengine wote hawakuzaa watoto tena. Kwa maana hiyo, katika viumbe waliokuwa nje ya jahazi walikufa wote, si wanadamu si wanyama. Waliobakia katika wanyama kwa kuingia katika jahazi Ndio wanyama wengine wote tunaowaona leo asili yao ndo wao. Kama ni ndege asili yao ndo viumbe vyote, labda viumbe wa bahari peke yake ambao wao walikuwa wako katika maji yale yaliyofurika, lakini wanadamu, ndege na wanyama hakuna kilichobaki labda kilichokuwemo katika jahazi la Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na hapa ndo Mungu anasema waja'alna dhurriyatahu humul baqin, tumejalia watoto wake, dhuria wake Nabii Nuh ndio waliobaki. Kwa hiyo wote walioshuka katika jahazi walikuwa migumba, hawazai. Watoto wa Nuh ndo walizaa baadaye, na ndio maana ukisoma historia ya Nabii Nuh anaitwa Adamu Thani, yani Adamu wa pili, kwa sababu kila mtoto anatokamana sasa hivi na kizazi cha nani? Cha Nabii Nuh. Na aliuliza mzee wetu mmoja Sheikh Waziri hapa, hizi lugha na makabila ilikuwa kuwaje baadaye? Tukasema tutakuja tutapata huko mbeleni chanzo cha hizi kabila na lugha. Ulama tarikhi wanasema baada ya wale watu kushuka katika jahazi, asubuhi moja kwa ghafla walishtukizia kila mmoja anaongea lugha, mwenzake hamfahamu lugha ile. Alokuwa mutarajim wa lugha hizo ni Nabii Nuh. Kila mmoja alikuwa akiongea lugha asiyoifahamu mwenzake, na hapo ndipo palipoanza kuenea lugha mbalimbali, na miongoni mwa hizo lugha ya Kiarabu, ambayo katika history kutokea hapo historia inasema Nabii Adam alikuwa akiongea lugha hiyo kwa sababu ndio lugha ya watu wa peponi, kwa sababu yeye alikuwa peponi. Mwenyezi Mungu akamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna. Na ndio maana sisi tunaipenda lugha hii kwa sababu ni lugha ya mtume wetu Muhammad na ni lugha ya watu wa peponi. Tujifunze. Kwa hiyo lugha zikawa zinaongelewa, lakini watu hawafahamu, kila mmoja amfahamu mwenzake. Translator alikuwa ni Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tukasema kwamba Nabii Nuh alikuwa na watoto watatu hawa maarufu katika jahazi. Sam ambaye ndo baba wa Waarabu na Bani Israili, Ham ambaye ndo baba wa Afrika, Habeshi, Sudan. Na wale Waarabu, huyu baba yao alikuwa ni mweupe na sumra sumra kidogo, yani si weupe pepepe na wekundu kama na weusi umechanganyika. Na Ham yeye alikuwa ni mweusi kama na wekundu kidogo umechanganya. Na Yafeth yeye alikuwa ni mweupe kama kuchanganywa na umanjano manjano. Ndo watoto wote baadaye wamekuja kutokana na rangi za hao wazee wao. Kwa hiyo Sami ni baba wa Arabu na Bani Israil, Ham ni baba yetu sisi wa Afrika na Wahabeshi na wa Sudan, na Yafeth alikuwa ni baba wa Waturuki, wa Rum, wa Europe wengineo wote. Viumbe vyote wakawa wamenasibika kutoka kwa baba yetu Nuh ambaye ndo Adamu Thani na pia ni Abul Anbiya. Utasikia jina hilo likiradidiwa katika kutubu sira au tarikh, Abul Anbiya, kama alivyoitwa Ibrahim, naye huyu anaitwa baba wa mitume au Sheikhul Anbiya, mzee wa mitume wote, kwa sababu ukisoma mitume wote baadaye watakwenda kukutana katika nasaba ya Nuh, na huko wengine wote walidamirishwa. Kwa hiyo Sam alizaa mtoto akamwita, yani katika nasaba yake mjukuu wake ndo alikuja akawa Hud. Nabii Hud jina lake anaitwa Hud, baba yake anaitwa Abdullah, kama Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo utakuta sasa hapa kuna malame ya majina ya Kiarabu. Hud ibn Abdullah ibn Rabah ibn al-Jarud. Haya yote ni majina yanayonasibikwa kwa Mtume Hud. Al-Jarudi huyu ibn Iram, ibn Ad, Na ndio maana ukaona kaumu Hud wanaitwa kaumu Ad. Hud ibn Abdullah ibn al-Jarud ibn Ad ibn Rabah, alafu huyu Rabah ndo baba yake Ad, na Ad baba yake ni Iwas, na Iwas baba yake ni Iram, na Iram baba yake ni nani? Sam, na Sam baba yake ni nani? Nabii Allah Nuh. Kwa hiyo Nuh alimzaa Sam, Sam akamzaa Iram, Iram akamzaa Iwas, Iwas akamzaa yani Iram, yani Ad, Ad akamzaa Rabah, Rabah akamzaa Jarud, Jarud alimzaa Abdallah, Abdallah alimzaa nani? Nabii Allah Hud. Kwa hiyo ni mmoja katika wajukuu wa Sam. Kwa hiyo ni nabiyun arabiyun, katika mitume wanne wa Arabu, mmoja ni Hud, wa pili ni Saleh, wa tatu ni Shuaib, wa nne ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi ambayo Mtume aliulizwa na Abu Dharr, ni wangapi mitume wote ya Rasulullah? Akamtajia idadi ya mitume, kisha akamwambia minhum, miongoni mwa hao mitume kuna wanne wa Arabu, Nabii Hud na Nabii Saleh na Nabii Shuaib na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu wa Ad ambao ukisoma kaumu Ad ndio kaumu Hud, au mara nyingine wanaitwa Iram kwa sababu ni babu yao. Iram na Ad ndio hawa hawa watu wa Hud. Walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf. Ahqaf maana yake ni jibalu raml, ni majabali yaliyokuwa ya changarawe, majabali ambayo ya mchanga ile, si majabali yaliokuwa na mawe, ni michanga changarawe changarawe yanapokuwa kama jabali, ndio maana ya Ahqaf. Na sehemu hii wanasema ulama iko baina ya Oman na Yaman, mantiqatu Shihr, katika sehemu inaitwa Shihr, na sehemu ambayo ina historia kubwa kutokana na ukaaji wa hawa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuumba mfano wa hawa watu katika utendakazi wao na fani zao na ati walizokuwa nazo. Wamesimuliwa katika Suratul Fajr. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hao ndio walikuwa kaumu Hud. Si unaona Mwenyezi Mungu amelitaja jina la Ad, babu yao. Ndio maana mara nyingine mtu huitwa akiitwa babu yake huwa ameitwa yeye. Inatosha tukitaja jina la babu yako, hata tusipomtaja baba, kwa sababu huyo baba ametokana na yule babu. Kwa hiyo akitajwa babu inakuwa imetosha. Adi huyu ni babu wa Nabii Saleh, Saleh ibn Abdullah ibn al-Jarud ibn Rabah ibn Ad ibn Iwas ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Allah anasema alam tara, alam tara. Anaambiwa nani hapa? Anaambiwa Mtume. Na ukiangalia Qur'an mambo yake ni ya ajabu. Ndio maana tunasema hebu jamani tusomeni Qur'an. Alam tara. Kwa nini Mtume anaambiwa huoni? Huoni, alam tara, hukuona. Au mara nyingine anaambia wa idh yarfa'u, kumbuka wakati alipokuwa ananyanyua Ibrahim alqawaida, nguzo, min albaiti za alkaaba. Haya maneno ya ufasaha wa hali ya juu. Kwa nini asimwambie wa idh rafa'a, kumbuka aliponyanyua? Katumia fi'l mudari, kitendo kinachoelezea mambo ya halan, wakati ule yarfa'u. Yani anamtaka Mtume wakati anapoizungumza historia ya Nabii Ibrahim azungumze kana kwamba huyu hapa anamuona ni sasa jambo hilo analolifanya. Na haya mambo huwa yanaleta shuur gharib jayid katika moyo wa mtu anapokielezea kitu kama ye mwenyewe alikuwepo wakati huo. Na ndio uslubu ya Qur'ani kila mahali, na ndio maana maneno kama hayo yanakuwa yanatoka moyoni yanaingia moyoni.
Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, hukuona au hukupata habari ewe Muhammad jinsi gani Mola wako alivyowafanya watu wa Ad ambao ni kabila mtume wao ni Hud. Iram, akawaita Iram dhati al-imad. Wao walikuwa ni watu wanakaa katika mahema yenye pila, imad, maguzo makubwa makubwa. Yani wao walikuwa hawataki kukaa kwenye nyumba, walikuwa wanakaa kwenye mahema makubwa makubwa katika sehemu za Sahel, sio majabalini. Lakini kwa nguvu na fani waliopewa walikuwa wanaacha majumba yao, wanakwenda kwenye majabali, wanayachonga yale majabali yanakuwa kama majumba ya kifahari. Tena hawakai, wanafanya tu kwa lahu na upuzi na kupoteza wakati na kupoteza mali. Wao wanaenda zao kwenye mahema, ndo nyumba zao. Kwa hiyo wanasema Irama dhati al-imad, Iram waliokuwa na mahema makubwa makubwa yaliokuwa na kuta na viguzo vya hali ya juu, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Tena hao na fani zao hajawahi Mwenyezi Mungu kuumba katika hii dunia. Yani walikuwa na hadhara na utamaduni na fani ambazo Mwenyezi Mungu hajawapa watu wengine. Wakikusudia kukutengezea jumba, mpaka baadhi ya ulama wanasema walikuwa wakiunda majumba ambayo mageti yake ilikuwa ni ya dhahabu na fedha, Allahu a'lam. Lakini walipofikia katika fani za kujenga na kuamirisha majabali, na wenyewe walivyokuwa na maguvu na walikuwa wazuri na maumbo yao makubwa, walifika mahali wakauliza suali, man ashaddu minna quwwa. Ukisoma katika Suratul Ahqaf utapata wanauliza man ashaddu minna quwwa, kwani ni nani alikuwa na nguvu kuliko sisi? Sisi tutafanya tunalolitaka. Kwa sababu walikuwa wakiamua kumpiga mtu na kumfanyia uadui, basi hatotajika tena, maanake atapigwa kipigo cha hali ya juu, kwa sababu maguvu yao yalikuwa. Tukizungumzia watu wa Ad, tunazungumzia babu zao waliopita akina Adam, situna dhiraan fi sama, watu walikuwa na dhiraa 60, dhiraa zao zile 60, yani mita 60 amepanda juu huko. Ndio maana Nabii Hud anambia wa idha batashtum batashtum jabbarin, hata mnapoamua kumtia mtu adabu mnafanya bila ya huruma. Maana walikuwa wakichapa mtu anapiga, kwa sababu mili yao ni watu wa miraba na watu wenye nguvu. Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Tuliposoma history tuliambiwa makabila ya Kiarabu yanagawika katika sehemu mbili, al-arabu al-ariba wal-arabu al-musta'riba. Waarabu wanaoitwa Ariba na Waarabu wanaoitwa Musta'riba. Ariba ndio hawa wanaotokana na kizazi cha Sam mpaka kutoka kwa Nabii Hud na kuendelea. Musta'riba ni wanaoanzia pale kwa Nabiyullahi Ismail, na miongoni mwao ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waariba ndo kuna makabila yale makubwa maarufu kama Jurhum, Madian, Qahtan. Hizi zote ni historia ambazo tunasoma katika alamul Islam. Sasa Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, katika kijiji cha Ahqaf au mji wa Ahqaf, baada ya Nabii Nuh kusalimika na watu wake, dunia yote iliamirishwa kwa taa ya kumwogopa Mungu, ikawa hakuna shirki, kwa sababu washirikina wote wamekufa. Vitoto vilivyotokana na hawa watatu wakawa ni muwahiduna la yushrikuna billah, umma wahida rajaat kama kanat, ni umma mmoja umerudi vile vile. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kana an-nasu ummatan wahida, umerudi vile vile, kwa sababu hawa ni watu safi, wanamfahamu Mungu, wanaijua tauhid. Miaka wakaendelea vile mpaka kwa muda mrefu ikaanza tena kusahaulika itikadi ya mababu na tauhidi waliokuwa nayo. Watoto wa watoto wa watoto wao wakaja wakaanza tena dhahira mpya kama ile ya watu wa Nuh.
Wakasema, jamani, sisi tunasoma kwenye history, babu zetu walikuwepo katika jahazi wakashuka kwa salama, hawa tunataka tuwarudishe tena kumbukumbu zao. Wakachonga picha za mababu zao kwa nia safi, sio nia ya ibada. Hawa wakawachonga picha zao min jadid, ikawa wanaondosha huzuni zao kwa kuwaona mababu zao waliokuwepo katika jahazi pamoja na Nabii Nuh. Na baada ya kuondoka generation hii iliyochonga masanamu kama picha za kujiliwaza, wakaja watoto na wajukuu wao ambao hao sasa ndo waloanza tena upya ibada ya kuabudia masanamu baada ya qaumi Nuh. Ibada ya kuabudu masanamu kama ni miungu ikaanza tena upya. Kwa hiyo tunakuja hapa tunakuta tena dhahiratu shirki tabda'u min jadid ba'da qaumi Nuh. Alladhina abadu al-asnam ba'da qaumi Nuh ni qaumi Hud. Na Mwenyezi Mungu akiwaona watu wamepotea kama kawaida yake, haachi vile vile, anawapelekea mtume. Katika suratu Bani Israil Allah anasemaje? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumtesi mtu, hatumuingizi kwenye makosa mpaka tumpelekee mjumbe akamkanye, alafu tuone mwisho wake itakuwaje, amekubali au amekataa. Hapo ndipo Mungu anaenda kumtesa kiumbe yule. Watu watakapopelekwa motoni wataulizwa maswali hayo. Alam yatikum nadhir, katika Suratul Mulk. Je, hakukuja mtume mwenye kukuonyesheni kwamba hii ni njia mbaya, msiifuate, mwisho wake ni huku? Hajaja mtume? Kila watu watakaopelekwa motoni watakwenda kuulizwa swala hili. Na leo dunia nzima ni nani ambaye hapati dawa? Hapa kwetu Mombasa tulipopo hapa kwa Mchina kote, misikiti iliyojaa hapa, hivi kuna mtu hasikii mambo ya Mungu yanavyozungumzwa? Kama sio msikitini, basi redioni hasikilizi hata siku moja. Ina maana yeye hajawahi kusikia watu wakisema Mungu mmoja katuumba kwa ajili ya ibada, katuleta tumwa. Hajasikia tu hayo bado. Watu wanazunguka kila na makundi makundi, kila aina. Hata siku moja, maanake wewe hujawahi kusikia habari ya sala, habari ya saumu, habari ya zaka, hujawahi kusikia. Wewe unafungua redio unasikiliza rusha roho tu na bongo flavor na vitu vingine tu, ndio unavyovisikia wewe tu. Lakini ni kupotea kwa mtu mwenyewe na kutaka kwake. Qalu bala, watasema qalu bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Watasema mitume walikuja, watakiri, kila mmoja atakiri mbele ya Allah, atasema qad jaana nadhir. Wahofishaji, waonyaji walikuja mitume, na mitume baada yao waliacha khulafa, na khulafa wakaacha ulama, na ulama wakaacha wanafunzi wao. Kila wakati utapata viongozi wa dini wapo na ndio warithi wa mitume. Lakini sisi tuliwakadhibisha, tulikataa walikuwa wanatuhadithia. Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min, Mungu kwani akakutumeni nyie? Hajawaona watu wengine? Mitume walikuja, kazi wameifanya, lakini hawakufanikiwa. Kwa hiyo baada ya hali hii kuendelea kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea mtume jina lake Hud ibn Abdullah ibn Rabah ibn al-Jarud. Hebu tusome katika suratu Hud namna gani Nabii Hud alivyokuja, alafu tutahama kidogo katika suratul Ahqaf. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na hii Qur'ani tabia moja nzuri, inaposomwa tunyamaze kimya na tusikilize. Tukifanya mambo mawili hayo, rehma za Mungu zinatushukia. Nani kati yetu hataki rehma za Allah? Basi kwa kupata rehma za Allah ni kutulia tu kimya ukasikiliza Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu In antum illa muftarun. Ya qaumi la as'alu alayhi ajra, ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala Allah. Angalia haya maneno ni ya kila mtume wote waliopita, kuanzia Nabii Nuh mpaka Mtume Muhammad. Hii inaonyesha wazi kazi ya mitume haikuwa tofauti tofauti, ilikuwa moja tu, tauhid. Na hakuna kitu kizito chenye thamani kama tauhid. Yani uwe na tabia nzuri kupita nani, uwe unafanya ibada, lakini kama huna tauhid, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wewe huna maana. Lazima umfanye Mungu ndo Mungu mmoja tu, hana mshirika. Uamini imani ya haki kwamba yupo na ndiyo mtendaji wa kila kitu, na yeye ndo mwenye kumiliki mambo yote, ni yake yeye. Ukishakuwa na imani hii unakuwa mahbub kwa Allah. Anawaambia kaumi zake, qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, enyi watu wangu, nimekuja mimi, acheni ibada ya kuabudu masanamu, muabuduni Mola mmoja, hamna nyinyi Mungu zaidi yake. Ma lakum min ilahin min ma'budin ghairuh, hakuna Mungu asiyekuwa Allah. Mbona mnazua kwa kuzua kwamba mmetengeza wenyewe kwa mikono yenu masanamu haya, hawa hawastahiki kuwa miungu, mnazua nyinyi. Lakini iliendelea, akawaambia hichi ninachokisema msinione napiga kelele bure. Ya qaum la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani, mimi sitaki kitu kutoka kwenu, nimekuja kukuhofisheni, kukuonyeni. Sina haja ya mali wala sina haja ya fedha wala sina haja ya chochote. In ajriya illa ala alladhi fatarani, ujira wangu, kazi yangu hii, mlipaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiye atakayenilipa. Na ndiyo maana mambo ya dini huwezi kutafuta mshahara wake ukamlipa mtu. Sayyidina Ali anasema, man allamani harfan min kitabillah sirtu lahu abdan in shaa ba'ani au shaa a'taqani, mwenye kunisomesha herufi moja tu katika kitabu cha Mungu, mimi nakuwa kama mtumwa wake, akipenda aniuze, anipige bei au aniache huru. Yani kwamba amenifundisha kitu kikubwa sana katika kitabu cha Mungu. Utampa ujira gani mwalimu? Lakini hii haina maana kwa ndo walimu tuwaache tusiwalipe. Wao sio kama mitume. Walimu wa chuoni wanaowasomesha watoto wetu tuwape mshahara, kwa sababu wao wapate nguvu na nyenzo za kuweza kuwasomesha watoto wetu, japokuwa hatuwezi kuwakadiria kwamba huu ndo mshahara unayemtosha mwalimu wa dini. Siku moja Imam Shabi alikuwa darasani kama hivi, mimi anasomesha, na Shabi ni mmoja katika wanachuoni wakubwa. Alipopiga hamdu na bismi na sala na salamu, hajaanza kuingia katika masala, akagonga mlango wa msikiti maidi wake jaria, yani mfanyakazi wake wa nyumbani, kamfuata mpaka msikitini. Jaria anamwambia, ya sayyidi, e bwana wangu, unaanza kusomesha hapo, lakini inna sayyidati taqul, anasema bosi wangu, yani mkeo nyumbani, anasema laqad nafada ad-daqiqu min albayt, unga wa kupikia hakuna, umekwisha. Amefuatwa mpaka msikitini, hakuna maakulati nyumbani. Wewe unasomesha hapo, lakini ukija ujue utakaa na njaa kwa sababu hakuna cha kupika. Basi Shabi alisema laqad ansaitini 70 mas'alatan kuntu a'adadtuha lihaula, anasema hey, umeshanisahaulisha masala 70 nilikuwa nimeyaandaa kuwapa hawa watu.
Kuna masala mengine ya fiqhi mazito mazito, ya ilmu ya hujja, ya faraidh, ulama ndo wanayo. Na kuna ilmu nyingine nzito nzito kama ilmu ya mirathi, vipi utarithisha, na ilmu ya fiqhi na ilmu ya hadith na ilmu ya rijal na riwaya na diraya na tafsir. Hizi ni ilmu nzito zinakaa kwenye vifua na vichwa vya watu. Sasa ukivuruga kidogo system, unaona network inaanza kupotea, unaweza kusema vitu ambavyo havipo. Ndio maana tunataka utulivu. Mtu yoyote, mtu yoyote. Mi nilikuwa nikiwaambia wake zangu ninapokwenda darsa, siku mkiona nina darsa basi mniachie, isije tukavurugwa hivi na hivi na hivi, kwa sababu tutakwenda kushindwa kuongea. Unaweza kukamata kitabu ukaanza kumtaja yeye, kwa sababu huko nyumbani mambo yameharibika. Siku moja tulipewa hadithi na wazee na ulama wetu wa zamani. Anasema zamani alikuwepo khatibun mufawwaq katika msikiti fulani. Alikuwa alim, alikuwa ni fasaha, akitoa khutba inakuwa muwajiha. Sasa huyu khatibu namna alivyokuwa akipendeza katika khutba zake, watu wakitoka msikitini wanahadithiana, umesikia khutba leo, umesikia kadha, mashaallah mashaallah. Kama kawaida mke wake akapata habari, basi yule mke akaona wivu, kwa nini watu wanakaa vikundi vikundi wana msifu mume wangu na wengine wanawake, itakuwaje? Basi lile likamnunisha. Kifika nyumbani, khatibu anaona mkewe amenuna. Una nini mke wangu? Usiniulize. Nsiulize vipi? Mtume anasema wake zenu ndio watu wakubwa kabisa katika maisha yenu, istausu bihinna khaira, kwa sababu hawa yako, shahawa zako, fikra zako, yeye ndio mtulizaji wako. Sasa hivi shahawa zikishaanza kupapatika katika mwili wako, huna mahali pa kuzipeleka zaidi ya kwake. Ndio maana Mtume akasema idha raaita almar'ata wa ajabatka farji ila ahlik, ukiona mwanamke barabarani akakupendeza kwa bahati mbaya, haina maana kwamba ndio uende utizame, la, ile nadhara ambayo sio ya kukusudia. Sasa ukiona umeathirika, anasema irji ila ahlik, rudi kwa mkeo, fa inna ma'aha mithla alladhi ma'a, yeye anayo yale ambayo unayataka kwa mwanamke yule. Kwa hiyo yeye atakukata kiu ile na mambo yatakuwa sawa. Sasa tatizo ni kwa wale ambao hawana wake, sijui watarudi wapi. Kwa hiyo khatibu akarudi nyumbani akanuniwa sana, kila akijaribu kuitengeza hali anaona haiwi sawa. Yule mwanamke akazunguka akawaambia wanawake, mimi nakwambieni khutba hatoi huyo imamu wenu, natoa mimi, na kuanzia kesho Ijumaa inayokuja mimi nimegoma, sitoi tena khutba. Mgomo, mgomo, na sitoi tena khutba. Wale wakaona kama upuuzi. Basi wiki yote ile khatibu alikuwa hana nishati, akifika naambia talaka yangu niekee pale, salam hakuna wala kalamu hapa, utaniacha utaniacha tu. Kwa kosa gani? Hakuna kosa lolote, nataka talaka tu, nimeshachoka mie. Mke wangu mimi na wewe tumetoka mbali, basi kama tunatoka mbali tushafika, kila mtu akamate njia yake. Basi khatibu akachanganyikiwa wiki nzima. Sasa utapata wapi wakati wa kufanya mudhakara, revision? Huwezi kupata. Ukikaa unakamatwa kanzu, mara nyingine unakunjwa hivi. Si nimekuambia utoe talaka we? Ina maana wewe husikii, kiziwi, una masikio? Au niandike mimi utie saini tu wewe, anakuuliza. Basi khatibu maskini, na hawa waume waliokuwa mashehe, watu wa dini, wao ndo wanaonewa sana na wanawake, kwa sababu akitaka kunyanyua mkono ataambiwa shekhe, akifanyaje ataambiwa shekhe mzima. Basi uwe na subra, naam, uwe na subra. Basi siku moja imeshafika siku ya Alhamis, hajafanya mudhakara, vitabu vyote vinamtizama, hajakipitia hata kimoja, na khutba inataka kuandaliwa. Mimi Na waasa wale mashekhe ambao wanatunga khutba za Ijumaa njiani anapokwenda msikitini, huwa wanadharau vichwa vya watu. Khutba inataka kuandaliwa kuanzia wiki nzima, khatibu ajue ataongea nini. Lakini kuna watu kwa sababu wanajifanya genius, yeye anakwenda msikitini kutoa khutba, ndo ile nusu saa ndo anatunga khutba kwenye kichwa chake. Hapana, unatakiwa ukae ufikirie unaenda kuwaambia nini watu, kwa sababu ni amana ya ilmu, ni amanatul ilmiya. Basi siku ile yote hakuna tena mudhakara. Ijumaa imefika, wakati wa adhana umeadhiniwa, bado hajatoka nyumbani kwake. Kafika mpaka mubashir. Zamani wale mubashir watu yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, anampandisha khatib. Kabidi aondoke msikitini amfuate imam nyumbani. Vipi, mbona leo mpaka sasa hivi hujafika? Ah, kumbe wakati tayari unasubiriwa wewe tu. Ya Rab, kachukua majoho yake na kilemba na kifunga njiani, anavaa huku anakuja, akapanda mimbar. Hajatoka kule nyumbani, mkeo akamwambia, kwa taarifa yako, leo unatoa mguu unatoka na mie naenda zangu kwetu. Umetoa talaka hujatoa, tutajua na huko huko. Ukitoka tuna mimi ndo wa pili wako. Basi wahaka ukazidi, akipanda juu ya mimbar, akifungua kurasa nataka kusoma, sijui kaondoka kweli yule au yule, mpaka watu wakasikia kwenye mikrofoni khatibu anamtaja mke wake. Ana nini? Hawajazoea hali ile. Jamani, mteremsheni sija karibu Ijumaa. Akateremshwa, akapanda mwingine kuokoa jahazi. Baada ya hutuba, yule mwanamke akawazungukia wale shoga zake, alikuwa anamsifu, akamwambia, mmesikia leo khatibu wenu? Akamwambia kashushwa leo, ilikuwaje? Akamwambia, niliwaambia mimi ndo natoa khutba, sasa leo nimegoma mwenyewe sijapanda, we khutba haikuwepo, lakini sikilizeni khutba ya mwezi ujao, ya wiki ijayo. Basi nishaghairi, mgomo umekwisha, nitafanya. Yule khatibu alipopiga salamu tu, na yeye alisali pale, lakini stage ya mwanzo ilikuwa nyumbani kwake. Kifungua mlango, je, yumo? Akiona yeye yumo, alhamdulillah. Hujaondoka? Akamwambia basi amekwisha, mume wangu anakujaribu tu kidogo na hivi na hivi. Sasa basi tena umechoka mkanda kanda kidogo, njoo utalala kwanza, utakula. Anaona khatibu kawa kama malaika sasa hivi. Basi hali ikabadilika automatic. Mwanamke ni very powerful. Akichukua mkono wake akiupitisha kichwani kwako tu unasahau matatizo yako yote. Na basi ile raha aloiona yule khatibu pale wiki nzima ile, basi alikuwa akikaa hivi akihifadhi vitu vyote vinaingia kama vile kompyuta. Hapo hapo anafuatwa na chakula, analishwa, anakandwa kandwa kidogo, anajiona manake kweli ni mtu. Ijumaa ilipofika mapema aliingia kwenye masjid. Yule mwanamke ambaye, leo nisikilizeni khutba yangu ya leo. Mubashir anamuona khatibu ameshafika na kilemba ameshapigwa na mke wake kule nyumbani. Basi kufika mlangoni tu khatibu alianza kusoma khutba pale pale mlangoni. Hata kasahau kama hajapanda juu ya mimbar, kaona kishafika ile morali aliyokuwa. Alhamdulillah, watu wanaambia bado bado khatibu. Vipi? Ala, nilifikiri nishapanda juu, bado subiri. Basi akapanda akafanya mambo ya ajabu, khutbatun muwajjihatun min qalbin ila qalb. Kumaliza akamwambia, mmesikiaje khutba? Akasema kweli wewe ndo unatoa khutba kweli. Basi vitu vingine wanafanya wao kweli. Inawezekana ukavuruga wakitaka kukuvurugisha, ukafanya vizuri wakitaka. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanatokea, ni mambo ambayo yapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na wake wema katika hii dunia. Kwa Imam Shaabi akasema, laqad ansaitini 70 mas'alatan kuntu qad a'adadtuha lihaula, ushanisahaulisha mambo mengi ilikuwa tayari yameshakaa kichwani, unaniambia nyumbani hakuna ile utulivu ulipokosekana, kwamba basi kila kitu kinaruka, network imepotea. Naam.
Ndio hivyo, na wanawake wanapoteza network. Kule Bujumbura yuko saibu wangu mmoja anasema alisikia hadithi moja, ananihadithia, anasema alikuja mwanamke mrembo dukani kuulizia sim tank ya maji. Basi mfanya kazi pale akampa bei yake. Hiyo bei gani? Mathalan 150,000. Mwisho akamwambia basi chukua kwa 100,000. Fanya mwisho kabisa, maana yule muuzaji anashuka tu kwa kumtizama yule mwanamke alivyokuwa mrembo mpaka kafika mpaka 50. Chukua kwa 50. Mwenye mali anasikia huko, anambia wewe una wazimu, unadhani mimi nimenunua kiasi gani hiyo unauza we? Anambia, yuko jirani yake, anambia mzee, usimlaumu, kishapoteza network huyu. Maanake huyu mwanamke alivyokuwa mrembo network yake imeshapotea. Sasa anashusha bei tu bila kujua, tafikiri kama mali ya kwake, kumbe wala haimuhusu yeye mwenyewe, kaekwa pale, kaajiriwa. Sasa unapunguza bei hiyo kama yako mali. Usishangae. Utulivu unatakiwa katika mambo ya haya. Kwa hiyo miongoni mwa utulivu, walimu muwape mshahara mzuri wazee, wakae wasomeshe watoto wasihangaike. Itakuwaje yeye asomeshe alafu tena aende zake shambani akalime, akija anataka tena kupumzika? Kama hii ndo kazi yake, katafaragh, basi awe ndo kazi yake hiyo tu, asihangaike na mambo mengine. Naam. Lakini mitume nasema in ajriya illa ala Allah, ujira wangu mimi uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Hamna akili nyie, mtaabudu vipi mawe? Vitu mmevichonga wenyewe kwa mikono yenu. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara. Anawaambia mmeshaabudu sana mawe, kwa hiyo fanyeni toba. Na toba ni moja katika njia za kuleta neema. Yursilis samaa alaykum midrara, kama watu wa Nuhu aliwaambia tubuni, mtaletewa maji kutoka mbinguni kwa baraka za toba. Kisha baada ya hayo anasema wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na Mungu atakuzidishieni nguvu pamoja na nguvu mlizokuwa nazo, mtapata na za ziada. Sio mali tu, sio majumba tu kuwa mazuri, na nyinyi wenyewe mtaongezewa neema ambazo Mungu amekupeni. Wala tatawallau mujrimin, wala msimpe Mungu mgongo, msifanye kiburi mkafanya uovu. Qalu ya Hud, sikiliza sasa reaction. Ma ji'tana bibayinatin wama nahnu bitariki alihatina an qawlika wama nahnu laka bimu'minin. Mwambie Hud, wewe hujaja na chochote cha kutuonyesha kwamba wewe ni mtume kwanza, na sisi tunakuapia hatutoacha miungu yetu hayo masanamu kwa mambo unayotuambia ambayo hatuyaoni, wala hatukuamini kama wewe mtume. Wama nahnu laka bimu'minin. Kisha anasema in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu, wewe bila shaka unaumwa na kuumwa kwako kunatokana na kuwasema vibaya hawa miungu wetu, wamekuapiza eti masanamu yamemtia wazimu. Tazama wanavyokuwa itikadi yao mbaya. Na watu leo duniani wapo wanaoabudu masanamu, wanayatengeza wenyewe, wanayachukua, wanayabeba, wanayapeleka wenyewe katika mahekalu yao, wanayasimamisha, alafu wanayaomba. Sasa nani amwombe nani? We umembeba wewe, umempeleka wewe, mara nyingine unamwangusha, anadondoka, mkono unavunjika, bado wewe unamuomba tu. Na mara nyingine ng'ombe, na mara nyingine mti. Watu wanaabudu mpaka viumbe chura chura, malayin mumaliana min alaliha. Ukisoma historia kule India, hakuna mji au nchi au jamii iliyokuwa na waungu wengi kama kule India. Fika mpaka 3 malayin. Hakuna kitu kilichobaki katika hii dunia isipokuwa kimeabudiwa. Wamefika hadi mpaka mtu akawa anaabudia uchi wa mwanamke au wa mwanamme. Anakaa mwanamme pale uchi, watu wanaenda wanafanya ibada.
Au mwanamke anakaa uchi, watu wanakwenda kufanya ibada. Jamani, kisha ukisema vibaya, sema wewe utapata nuksi, watakuwapiza masalamu haya niapize. Sema inna raka illa taraka ba'd alihatina bisu, wewe umerogwa, umeharibikiwa, umeapizwa na miungu yetu haya, kwa sababu umewataja taja vibaya mno. Twende katika Suratul Ahqaf, utaona ujumbe ambao Nabii Nuh, Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ndio huu huu anaoambia watu wake. Wadhkur akha adin idh andhara qaumahu bil ahqaf وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. Anasema Nabii Hud, jamaa zangu, mimi ninachokiogopa mkanipinga haya ninayoyasema na mkanikaidi, alafu Mungu akaleta adhabu kwenu nyinyi. Iko adhabu. Mungu ameahidi kwamba mtakaponipinga kwa haya ninayoyasema, basi adhabu inakuja. Mimi sasa ninachokiogopea, akhafu alaikum adhaba yaumin adhim, sio leo tu, hata siku ya Kiyama, baada ya adhabu ya hapa kuna adhabu kubwa inakusubirini. Sasa qaumi Hud walimwambia mtume wao kwa jeuri kwamba sisi tunakwambia ma nahnu bitariki alihatina wama nahnu laka bimuminin wa naqulu laka fa'tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Kama kweli wewe ni mtume, in kunta minas sadiqin, katika kweli hiyo adhabu unayotuambia itakuja, hebu ilete tuione. Sisi tunataka kuona kama kweli wewe unasema kweli, lete hiyo adhabu. Hawa watu walipata ghururi, na ghururi ni ugonjwa ambao unawapata watu wenye neema. Mungu asinipe mimi pamoja na nyie ugonjwa huu. Neema yoyote, iwe neema ya mali, iwe neema ya elimu, iwe neema ya afya, ambazo ndio vitu vinasumbua watu. Hata serikali zetu zinapozungumzia, bwana, sisi tulisema vitu vitatu muhimu: elimu. Elimu maana yake watu wapate elimu, na afya, kuwe na hospitali watu wakajitibu na madaktari na nini, na maisha maana yake maji yaweje, na hali na mali na biashara, kila kitu. Hivi vitu ni vitu muhimu sana vya msingi ambavyo watu husafiri kutoka nchi mpaka nchi nyingine, bara mpaka bara lingine kwa ajili ya kutafuta. Mtu halali mpaka anamsahau Mungu wake kwa sababu anatafuta maisha hayo. Sasa hivi vitu mtu akiwa navyo hupata maradhi yanaitwa ghururi. Akishakuwa na maradhi hayo, akishakuwa na neema hiyo, mali anazo, nini tena anataka? Afya ni nzuri, kila kitu anachokihitaji anakipata, elimu anayo, basi huwa anapanda mpaka anajiona mbele ya wasiokuwa nacho, kwamba si nyinyi mnapiga mbio kama wanyama, mnahangaika, mnatafuta hela, mie nazo nimekaa nimetulia, rijlun ala rijl. Sasa ufika mahali akaona watu wote wapumbavu, hawana akili, yeye ndo mwerevu kwa sababu anacho eti. Ndo Karun alisema, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Qarun, zile funguo za hazina yake walikuwa watu 10 hawaziwezi kuzinyanyua, ni funguo za mali zake, sio mali yenyewe, hazina zake. Ilikuwa ni ngamia 40 hawezi kubeba masanduku yake. Basi alikuwa mtu mwenye mali nyingi sana. Fakharaja ala qaumihi fi zinati, watu wote walipomuona siku hiyo ametoka tena amevaa kwa mapambo, zile nguo zake ghali ghali na mapambo yake. Qalu, watu walipomuona wasema, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Jamani Mungu, si tumekukosea nini? Mbona sisi hujatupa kama ulivyompa Qarun? Ana bahati mwenzetu. Watu hupima mambo ya bahati na kupendwa kwa Mungu kwamba Una vitu vizuri, una mambo mazuri, una maendeleo mazuri, una hali nzuri. Ukiona hali mbaya unasema Mungu kakusahau. Sio. Anasema kuna baadhi ya watu hupewa lakini kumbe ndo wamenyimwa kwa kupewa, na kuna wengine hunyimwa kumbe ndo wamepewa kwa huko kunyimwa, hawana habari wenyewe. Qad yun'imu Allahu, qad yun'imu bilbalwa wa in adhumat. Mshairi anasema Mungu hutoa neema kwa waja wake, lakini kupitia balaa na mitihani. Wewe unaona mtihani, kumbe ndo neema Mungu anakupa. Wayabtali llahu ba'dha an-nasi bin-ni'ami, na kuna watu wengine Mungu huwapa mitihani kwa neema alizowapa. Sijui kama unanifahamu vizuri. Yani kuna watu hupawa mitihani kwa kupewa neema, na kuna watu hupewa neema kwa kupewa mitihani. Kinyume chake, unawezekana ukapata maradhi, kumbe ndo Mungu amekupa neema. Inawezekana Mungu akakupa mali, kumbe ndo Mungu anakupa nakama. Yani kuna vitu unavihesabu wewe kwamba ni kheri, kumbe ni shari. Ndio maana Allah akasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakuonjeni kwa shari na kheri. Hata shari ni mtihani, hata kheri ni mtihani, hata mali ni mtihani, hata ufukara ni mtihani. Huwezi kujua Mungu kanikusudia nini mimi kwa kunipa hiki. Basi ushukuru tu, usipate ghururi. Na watizameni watu wengi, maraisi, wafalme, masultani, mawaziri, matajiri, wafanyabiashara, hupata ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa ghururi. Kwa sababu ile akitoa oda anasikilizwa, mkamate huyu, mweke ndani huyu, uwa yule, mpe huyu, mnyime huyu, mlete huyu, mfukuze huyu, na hapo hapo 24 hours hazifiki, yunafadhu al-amr. Kumbe ninapoamrisha mimi nasikilizwa, kwa sababu yuko pale madarakani. Anasahau, anafika mahali anaweza kusema maneno ya kufur. Wapo wengi, historia imeshuhudia, wamesema maneno mabaya mabaya, mpaka leo hawapo tena, Mungu amewachukua. Kuna mmoja alisema hasa, akasema, kwa nini Qur'an mkisoma mnasema qul qul? Sasa hii qul anaambiwa nani? Na mtume kisha kufa. Ondoeni hii qul, semeni tu Allahu ahad, a'udhu birabbin nas, a'udhu birabbil falaq. Hii qul haina maana tena hapa. Sasa ya nini kusema qul a'udhu birabbin nas? Alikuwa anaambiwa nani? Mtume. Sasa mtume kishakufa, ya nini qul? Ondoeni. Lakini Mungu akamuondoa yeye. Huwezi kuichezea Qur'an wala huwezi kuingilia mambo ya Mungu. Bakia na neema zako ambazo amekupa Mungu, zishukurie. Kama umeshindwa, zimekulevya, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu. Usichezee dini yake wala kitabu chake wala mtume wake. Na kuna watu, baadhi ya watu, mimi huwa mara nyingine nasikiliza redio hizi za FM kusikiliza baadhi ya vitu fulani fulani, kupata picha halisi. Nasikiliza usiku, mara nyingine utasikia vijana wanapozungumza maneno kuhusu habari ya maisha, unapata picha, taswira, watu wanaishi vipi. Na mara nyingine hufika mahali wakataja dini, unapata ile picha ya vijana wamesibiwa na ugonjwa gani. Hii ndo ghururi, wana nguvu, wana uwezo. Fika mahali kama wanataka kuiweka pembeni dini, hawaithamini, hawamthamini Mungu, hawajui hasa kama kuna kitu kinachoitwa hapa Zanzibar. Sisi kama ni Waislamu utashangaa vijana hawataki kuijua dini yao, hawaifahamu, hawamtambui, hawamjui Mungu, na hawataki kusikiliza wanachoambiwa na ulama. Alaikum bil ulama falaula al ulama la dhalla al ibad. Jilazimisheni kuwa karibu na wanachuoni, kama si wanachuoni watu watapotea wote, kwa sababu ndo warathatul anbiya. Kwa hiyo nini wanachomwambia mtume wao? Fatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, tuletee kile unachotuahidi ikiwa kweli wewe ni mkweli. Saleh anawauliza, kwa nini mnaanza kuzungumza vitu kama hivi vya jeuri? Atabnuna bikulli ri'in ayatan tabathun, yani walikuwa wanakwenda kutengeza majumba wala hawakai, upuzi tu na kupoteza wakati na lahwi na Wao wanakaa kwenye mahema. Sasa wanakwenda kuchonga majabali na majumba ya kifahari. Sasa naambia, kwa nini atabnuna, mnajenga haya yote kwa njia ya lahwi na upuzi? Kwa faida ya nani? Mnapoteza wakati bure. Hii neema inataka kushukuriwa. Watattakhidhuna masane, walikuwa ni watu Mungu amewabarikia katika masane, kutengeza mambo vitu mbalimbali. Sasa hii ikawapa ghururi. Kisha anasema la'allakum takhludun, yani mnadhani kwamba majumba haya mnayoyatengeza nyinyi mtakaa milele? Mnadhani Mungu atawaeka milele? Nyinyi mtaondoka siku moja. Yani msifanye israfu katika hata kujenga. Na leo sisi hatujakatazwa kujenga, lakini tusisahau kuijenga nyumba ya huko akhera. Mtu atajenga hapa duniani nyumba nzuri, lakini anasahau kujenga nyumba yake ya kaburi, ambayo kaburini utakaa karne baada ya karne. Nyumba yako nzuri ulioitengeza villa mafurusha, labda utakaa miaka miwili tu hadi miaka mitano, baadaye utakwenda kuzikwa. Mwanakwerekwe pale kuna watu wamekaa karne baada ya karne, lakini nyumba zao huku zimekwisha kukaliwa na watu wengine, watu wamerithi mali. Sasa hii dunia inapita tu. Kwa nini permanent house usijenge kule? Hapa jenga kwa kadri ya haja, lakini kule kule ndo kunahitaji tashyidul buyut. Ni nani kati yetu sisi ameamua kupeleka kule concrete, vyuma au nondo, mifuko ya simiti, ajenge nyumba yake ya kule? Sasa hivyo sio vitu vya kujenga kule, amali yako na ibada. Kisha anawakumbusha wa idha batashtum batashtum jabbarin. Hii ghururi ya maguvu hii mwache, na hii mambo ya kusema man ashaddu minna quwwa muache. Ni nani ana nguvu kuliko sisi? Alam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni hawa kwamba Mungu aliyewaumba ana nguvu kuliko wao? Lakini wakanu biayatina yajhadun, walikuwa wakizikataa aya zetu na wakiwaambia mpaka wenzi wao wengine waliotaka kuamini kidogo, asema ayaidukum, huyu Saleh hivi ana akili, eti anakuahidini nyie kwamba idha muttum, mtakapokufa, wa kuntum turaban wa idhaman, mtakapokuwa mchanga mshaingia makaburini na mifupa imetakalika, kwamba mtarudi tena kufufuliwa upya. Huyu anasema maneno gani? Kweli inaingia katika mizani? A innakum, anasema mukhrajun, mtatolewa tena katika makaburi muende katika mpate uhai mwingine. Anasema haihata haihata, abadan, milele hilo haliwezekani, haiwezekani kabisa. In hiya illa hayatuna namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Maisha yetu ndo haya haya bwana, sisi tunaishi alafu tunakufa alafu tunakuwa tena hai. Walikuwa na ile concept ya kwamba mtu akifa baada ya miaka kadhaa atafufuliwa tena huyo huyo, na mpaka leo wapo watu wa aina hiyo, wanasema hakuna tena, maisha ndo haya haya, mtu anakufa Unguja alafu anafufuliwa Marekani, mtu kama yule tena anaishi Marekani, mara atafufuliwa India tena, baada ya muda atakuja tena atarudi Unguja, ana rotate. Hakuna kufa, hakuna moto, hakuna pepo, hakuna maisha ya barzakh, upuzi mtupu hayo mambo yote. Sisi tunaishi hivyo. Walikuwa na dhana hiyo, na mutu wanahaya. Hapo walipoonekana wameshaanza kuwa waovu zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuwatia adabu. Wakazuiliwa mvua kwa muda wa miaka miwili, hakunyeshi mvua, na maji ndio uhai. Waja'alna min alma kulla shay'in hayy, kila kitu kikawa kinakauka, mpaka miti ikawa manja yote kama jivu imekauka, jua linachoma kila kitu. Watu wakaanza kuhaha sasa, wanatafuta maji. Si mmesema tuletee ambacho unatuahidi kama kweli we ni mtume? Sasa mambo yanaanza kuja. Subhanallah, kukawa kunaanza kutanda mawingu, yakaja mawingu matatu, rangi nyekundu na rangi nyeupe na rangi nyeusi, yakakabili yakatanda yote. Wakaambiwa sasa chagueni, mnataka wingu lipi katika mawingu haya matatu?
Wakasema tunataka ili rangi nyeusi kwa sababu ndo linaloleta nini? Mvua. Sisi tuna haja ya mvua. Kumbe ndo wamechagua alama ya hatari. Kaanza kutetemeka ardhi, kukavuma upepo mkali mno, kukaanza kububujika maji, radi na mitetemeko, na upepo ukaanza kuvuma, ukawa unawakimbiza. Walipoona vile, wakaanza kuona mvua inakuja. Hadha aridun mumtiruna, wanasema hiki kiwingu sasa hivi tutapata mvua. Mtume akamwambia bal huwa mastajaltum bih, sio mvua hiyo, ni kile mlichosema tuleteeni kama mua kweli. Sasa Mungu anakuletea. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiyah sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Hii sura inaihadithia kipande hiki ambacho tunakizungumza cha upepo uliokuwa. Upepo ukaanza kuwatoa mbio, na walikuwa watu wana nguvu, tunasema ikawa upepo unambeba mtu juu juu, unampeleka mita kadhaa juu ya hewa, alafu unamrudisha chini, unampiga na ardhi, kichwa kinatoka kinakuwa mbali na mwili. Wanaona vile wanakimbia katika mahema yao, upepo unamfuata mpaka kwenye hema, unaling'oa hema lilokuwa na maguzo makubwa, unalirusha juu pamoja na kila wanapoingia upepo unawatafuta. Na upepo huu, Mtume alikuwa akiona upepo unavuma, sura yake inabadilika. Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa mtu wa tabasamu mara kwa mara, lakini akisikia upepo unavuma tunaona sura imebadilika, na anasema sema maneno. Ulize nini? Anasema hii ndo ilikuwa adhabu ya watu wa Ad. Mpaka Mungu aupitishe salama upepo huu. Anatoka ukishatulia ndo anaonekana anarudi katika hali yake, naye ni mtume. Vipi sisi tunaona kwamba tumesalimika na kila kitu?